Mjumbe.
Ah, shikamoo.
Marahaba. Ni muda sasa, nahisi uvumilivu wangu umefika mwisho.
Naelewa mamangu, naomba unisamehe, ila sio muda mrefu nitakufanikishia.
Nakupa siku 3, la sivyo utatakiwa kuhama.
Usijali mamangu, hizo siku 3 hazitaisha. Palo be, mwenye nyumba kaja hapa anataka kodi yake, tunafanyaje?
Nakutumia mpenzi wangu, najua nilitakiwa kuja, lakini meneja amekuja ghafla hapa na ananungwa hatai. Nikitoka tu itakula kwangu. Nipe masaa 2 tu, alafu pesa yako utakuwa umeshaipata.
Nakuamini sana.
Nakupenda sana, uwepo wako kwangu ni faraja.
Halo.
Babe, hello. Nimefika uliponielekeza.
Ah, ushafika? Sawa, nakuja.
Haya, sawa.
Wewe ndio sababu ya furaha, unajua kujali.
Ah, karibu. Karibu, jisikie huru.
Asante.
Pita ukae. Ah, unajua sana kuishi kwenye ahadi zako basi. Yaani uko on time sana.
Ni vizuri kutumia muda kabla hujakutumia.
Uko sahihi. Ehe, unatumia kinywaji gani?
Hapana, ningepata chakula kwanza ingekaa poa sana.
Basi umepata. Ah, ngoja basi nifanye hapo maarifa. Ameni. Enjoy.
Ndio tu.
Endelea, endelea. Enjoy dada. Vipi, tamu?
Vipi, umeshiba? Umeshiba kweli?
Ndio, niko sawa, asante.
Kwa upo fiti? Basi karibu chumbani.
Asante, lakini naomba niende kwanza uani.
Sawa, nakuelewa. Pita hivi kushoto.
Nipe muda, alafu kila kitu kinakuwa poa.
Muda? Muda gani? Wewe mbona vya kwako unafanya? Hebu niache huko.
Juzi tu umeenda kwenye birthday, nimekupa hela ya kijola. Na leo tena. Hebu jaribu kuwa na utu hata kidogo basi.
Kwa hiyo unanipa au unataka tuendelee kubishana?
Sawa. Ila oya Boka. Kuna nini Boka? Sasa sikia. Mwanangu anipigia simu hapa, natakiwa niende. Alafu niache niende. Mimi nitakuzingatia.
Wewe nenda tu. Ila hela ya kijora ndio mpango mzima.
Hai, vipi shoga yangu?
Poa.
Panaendeka paendeki?
Pataendeka. Yaani umetoka kugombana sasa hivi kuhusu hela ya kijora.
Mimi mwenzako ninayo.
Kweli? Amekupa?
Ha? Wewe unatembea na vijana wadogo. Utajua.
Mimi nimeamua kufuata moyo wangu.
Haya, endelea kufuata moyo wako. Utachunda shoga yangu.
Oya, shida nini mwanangu?
Hata sele.
Uelewi nini sasa?
Amekufa.
Amekufa? Nani?
Sikia, kuna demu mwanangu nilikutana naye jana. Akaleta shobo, mimi nikamchekecha. Sasa leo kaja hapa. Wakati nafosi nipate vitu, nashangaa tu mara kimya.
Du. Hapa sasa nataka tumpige mjumbe.
Mjumbe?
Maana hakuna yoyote anaweza kutuelewa.
Inaita. Mjumbe.
Mambo zenu.
Poa.
Ngoja kwanza niweke.
Subiri kwanza baby. Subiri.
Kwani kuna nini?
Samahani sikukutaarifu mapema. Duku yani alikuja na mpenzi wake. Kwake kulikuwa kuna ugeni. Kwa hiyo sasa ghafla hali ikabadilika. Sijui amekufa yule, sijui amezimia.
Unasemaje? Nyie inakuwaje? Hii kesi kubwa eti.
Odi. Odi wenyewe. Odi jamani, ampo? Haya, samahani kwa kuchelewa jamani. Nilikuwa na mambo yangu kwa kiserikali na malizana nayo, ndio maana mmeona nimechelewa. Nawasikiliza.
Mjumbe, Duku alikuja na mpenzi wake leo hapa. Kwake kulikuwa kuna wageni. Kwa hiyo sasa baada ya kuingia ndani hali ikabadilika kidogo. Sasa hatujui kama ni amekufa au la.
Ni subiri. Mmeua. We Duku. Amekufa. Sema basi. Hivi wewe Duku, mama yako analijua hili? Eh? Anajua kama unafanya upuuzi huu? Yaani wazazi tuko nyumbani tunajua watoto wetu mmekuwa sasa. Mnaenda kupanga kujitafutia maisha. Kumbe mnakuja kupanga ili muweze kufanya vizuri uhuni wenu. Si ndio? Eh? Naongea na wewe mjinga wewe. Yuko wapi huyo mtu?
Yuko ndani.
Wewe twende ndani. Sogea bwana. Hajafa mtu pale. Mtu aliyekufa mbona unapiga namna ile? Unadunda kabisa. Hem, nendeni mkamtoe aje hapa apigwe nayo. Atakuwa sawa sasa hivi. Enda tu kwa upepo kidogo kampige pige hapa taona. Si mnaona? Nimewaambia mimi anainuka. Anaamka.
Baby.
Atakuwa yuko sawa. Mpenzi wako hapa dada.
Boka mpenzi wangu, niko sawa. Mimi niko sawa baby.
Mpenzi wako hapa.
Udhaifu wa uumbaji siku zote haupaswi kuwa kama fimbo ya kumchapia mtu mwingine. Ni kweli mmeumbiwa tamaa, lakini sio za kipuuzi kama hizi. Eti wewe Boka, kwa nini umeamua kufanya vitu vya kitoto kiasi hiki?
Na kosa la kusema mjumbe. Moyo wangu unateswa na hatia.
Umemkosea sana huyu mwanamke. Mwanamke aliyekubali kuziba masikio yake kwa kuepuka miruzi mingi, na anafanya kila kitu kwa ajili yako. Hata kodi ya hapa unapokaa, kuna muda ni yeye ndo anayekusaidia kukulipia kodi. Kwa nini usimtunzie heshima yake huyu mwanamke?
Naomba unisamehe mpenzi wangu. Nakuomba.
Binti, hata ukisema uachane na Boka, utaenda kukutana na mwanaume mwingine wa hovyo kabisa zaidi yake. Ushauri wangu tu, fanya maamuzi yaliyo sahihi na usiruhusu hisia zikutawale. Najua inauma sana, lakini usimhukumu huyo kwa makosa yake, kwa sababu nina imani yapo mazuri mengi tu ambayo yeye pia amekufanyia.
Nakuhitaji wewe, ndio sababu ya furaha.
Mjumbe. Nashukuru sana.
Ndio muoe sasa mtoto wa watu.
Penzi lako linanipa nguvu, linaniondoa kwenye giza.
Vipi baba? Eh? Baba, kuna nini?
Mama, hivi hawa wanawake wa sasa hivi wakoje?
Hebu tuliza presha mwanangu. Eh? Mbona mapema hivi? Ndio kwanza jua la saa 2. Hata hilo la utosi bado. Eh, baba?
Ona hii mama.
Inakuwaje?
Eh?
Babe, picha zako zilizonitumia ni nzuri sana. Tuma nyingine basi nione mzigo.
Usijali baby, nitakutumia. Ngoja niende bafuni.
Bibi, sasa kuhusu ile hela ya kijola, si unajua tena mdogo wangu anayesumbua anataka kwenda shughuli. Fanya fasta basi.
Ndoa yangu na miezi miwili tu sasa, alafu mambo magumu makubwa kama haya yanatokea eti. Eh? Kulikuwa na haja gani ya kumpeleka kwa somo afundishwe namna ya kuishi kwenye ndoa yake? Mama, haya ndio yale mafunzo.
Mwanangu mzuri, mpole, Uliyejaa upendo kifuani mwako. Pole mwanangu. Lakini mimi mama yako naamini somo mzuri ni mama mzazi, lakini hawa wengine wapo kimaslahi tu, na ndio maana masomo wengi wanawalilia mabinti ili wajipatie kipato, ila wengi wao ni wababaifu tu mwanangu, eh? Somo wa kweli ni mama mzazi, na kama mama hakumlea vizuri au mtoto akawa mkaidi kwa mama yake, basi hata iweje mwanangu, hakuna mtu yoyote atakayetokea kuwa mwalimu mzuri zaidi ya dunia. Dunia ndio mwalimu wa kila kitu kwa kila mtu mwanangu.
Mama,
Inauma najua mwanangu.
Moyo wangu unauma sana, akili yangu imesimama, yaani mpaka nawaza nifanye kitu kibaya mama.
Mashunda mwanangu, nje ya kila kitu kuna wewe. Mimi mama yako nakutegemea sana mwanangu. Usiruhusu hisia zako zikutawale baba. Sawa mwanangu? Mwanangu wa kipenzi.
Alo, uko wapi?
Nipo nyumbani hapa. Ndio niletee ile hela ya kijola. Maana nimekaliwa kooni sana.
Hapana, nahisi mume wangu amejua kila kitu.
Unasema? Amejuaje?
Simu niliiacha mimi alafu nikaenda uwani, lakini simu ilikuwa haijaingia lock.
Na hii simu uliyotumia kunipigia ni ya nani?
Hii simu ya jirani. Nitakujulisha kila ambacho kitatokea.
Oya. Upo nyumbani hapo?
Ndio, nitakuwa wapi sasa? Niko hapa na pepea penzi likae sawa.
Njoo nyumbani faster.
Baby vipi? Mi nakuja kuchukua hela ya kijora, maana muda unazidi kusogea.
Ndio nakufusia hapa.
Assalamu alaikum Bwana Mashunda.
Wa alaikum salam.
Kwanza nisamehe sana ndugu yangu, sikuwa kwenye jambo lako.
Jambo gani hiyo?
Kwenye ndoa yako shekhe.
Oh, ndoa yangu.
Mimi nilipata dharura, nilikuwa Iringa bwana kwenye msiba. Hivyo nimekaa sana kule.
Pole sana ndugu yangu. Na nashukuru pia.
Ila umefanya jambo la maana sana kuoa. Na mke umepata mashaallah. Hana jifadhi vizuri, hana ijua dini. Na kama litatokea jambo lolote, basi wewe utakuwa ndo tatizo shekhe.
Sawa ndugu yangu. Na sipo tayari kuipoteza hiyo neema.
Kupata mwanamke kama yule kwenye kizazi hiki cha watembea uchi ni ngumu.
Sawa Sheikh. Basi mimi ngoja nikuache.
Mwanangu, kuustiri mwili unaweza ili usionekane na watu barabarani, lakini umesahau kuijenga tabia yako ambayo ni nguzo kwa kila mwanamke duniani. Mwili wako umeufanya kama kitanda cha gesti, kila mteja akilalie. Hivi unadhani umejidhalilisha au umemdhalilisha mama yako mzazi ambaye hakukulea vyema?
Mama, naomba unisaidie. Sina cha kufanya kwenye hili. Ni shetani alinipitia.
Ama kweli huyu shetani siku ya mwisho atawakana wote wale mliyemsingizia kwa mambo asiyoyafanya. Hivi unajua Mashunda hakupaswa kukuoa wewe? Ni mimi niliyekuchagua, ukayapumbaza macho yangu kwa mavazi yako mazuri, nikahisi una tabia nzuri ndani yako. Hivi sasa nasimamaje mbele ya Mashunda kukutetea eh? Mwanangu, na bora yangekuwa maneno ya kusikia kutoka katika mtaa au kutoka kwa watu, lakini nimesikia na nimeona kwa macho yangu.
Hivi mimi kama mama na mtoto niliyempenda naweza kusema chochote katika hili? Tena ungekuwa hata mtoto wa rafiki yangu wewe, ningemwambia asikusamee hata kwa bahati mbaya. Yaani mwanamke akishafikia maamuzi kama haya hana upendo kabisa na pale alipo. Na hata kama akisema akusamee, muendelee kuishi. Na kama kwake kuna madhaifu, basi bado utamsaliti kwenda kukamilisha furaha yako. Na hapo ndiyo maana ya shida na raha kwenye ndoa haitapata nafasi mwanangu. Mama.
Kilichonikuta leo shoga yangu, ilibaki kidogo tu nidhalilike.
Nilikwambia, lakini ni ubishi wako tu.
Sasa ningefanyaje shoga yangu? Na unajua kabisa tulikuwa tuna hela ya kula. Na huyo bwana wako anajua tukuonga hela ya vijola ya kula.
Kwa hiyo ilikuwaje?
Fanya kama ulikuwepo udugu wangu. Nimefika nikapokelewa vizuri kabisa. Nikapewa chipsi yangu yai, nikasema ehe, kuna kuilipia. Nikakumbuka niko period. Natokaje?
We.
Nikimwangalia bwana kila muda anajiweka sawa. Nikasema oho, na bwana kajaliwa. Picha linaanza shoga yangu. Nikaomba kwenda uani. Ile narudi nakuta bwana kajilaza kitandani. Nikasogea, kanishika hapa, kanishika pale. We, nisijifanye nina kifafa nikazimia.
Wewe, mimi naona hatari.
Sasa ungefanyaje shoga yangu? Ningetia he wakati najua he.
Babe, picha zako ulizonitumia ni nzuri sana. Tuma nyingine basi nione mzigo.
Usijali baby, nitakutumia. Ngoja niende bafuni.
Vipi sasa kuhusu ile hela ya kijola? Si unajua tena mdogo wangu ananisumbua, anataka kwenda shughuli. Fanya fasta basi.
Kwa vipi mwanangu, kuna nini tena?
Majanga tu mwanangu.
Ah? Kweli leo ni siku mbaya.
Hadija si unampata? Mume wake amejua kwamba mimi natoka naye.
Brother Mashunda amejua. Mwanangu umeisha. Mwanangu umeisha.
Tunafanyaje sasa? Tunafanyaje mwanangu?
Hapo cha kufanya, kwa sababu hapa anapajua. Ukija kwangu pia anapajua. Unatakiwa uondoke mbali kwa muda. Tukimbie.
Mjumbe.
Nini? Nini? Nyinyi tena?
Saidie mjumbe.
Niwasaidie nini nyinyi tena? Mmefanya nini?
Mjumbe.
Eh? Kuna nini jamani?
Mjumbe. Inauma lakini haina budi, machozi yakitiririka, haki lazima ibaki hai. Hey, mjumbe, usifumbe macho. Hey, mjumbe, sheria ifuate mkondo wake. Tena mjumbe, tetea haki zetu, na sisi tutatii sheria bila shuruti. Lakini mjumbe, ukizinua utajua nguvu ya jamii unayoiongoza.